Habari za saizi ndugu jamaa na marafiki. Kwa majina naitwa Frederick Moses Mtui, mkurugenzi wa mauzo na usambazaji kutoka Y9 Microfinance. Leo ni siku nyingine tuko mbele yenu hapa kuja kuwatangazia washindi wetu wa draw ya pili, walioshinda pikipiki na simu Android. Hii ni kuonyesha kiasi gani tulichokitangaza ni kweli na tuna reveal leo tuko na washindi hapa. Mshindi aliyeshinda pikipiki yuko hapa na aliyeshinda simu naye tuko naye hapa. Tumekuja kuwakabidhi zawadi na kuonyesha Watanzania kwamba tunachokifanya ni jambo la kweli na linalofanyika ni ukweli. Na leo pia baada ya kuwakabidhi washindi wetu zawadi zao walizozipata kutokana na draw ya wiki iliyopita, tutatangaza washindi wa draw ya tatu ambao nao pia tutapata mshindi wa pikipiki na tutapata mshindi wa simu kama kawaida. Asanteni. Napenda kuwakumbusha pia Watanzania, usipoteze hii nafasi, endelea kupakua application yetu ya Y9 kwenye Play Store, uhakikishe na wewe unakuja kushinda zawadi. Leo ni wiki ya tatu, bado kuna wiki zingine tano zimebaki. Tuna pikipiki tano zimebaki na simu tano zimebaki, na bado mwishoni tutatoa gari aina ya ST. Usikose hii nafasi.
Kwa majina naitwa Ani Chimenya, mimi ndo ni mshindi wa pikipiki. Kusema ukweli nina furaha sana na wala sikuamini kama kweli hili jambo lipo, ila walivyonipigia kuniambia kwamba mimi ni mshindi wa pikipiki nilifurahi. Mpaka nilimwambia alionipigia kwamba hacha masiala, kwa sababu nishazoea kwamba mambo ya masiala yako mengi hapa mjini. Ila siku ya leo nina furaha, tena nina furaha sana kukabidhiwa pikipiki yangu kutoka Y9. Jamani wa Tanzania, ninawashauri msiache hii nafasi. Hii nafasi ni nzuri. 4,000 tu leo nina pikipiki. Je, wewe unaweza ukacheza 2,000, ukakopa kwa 2,000 na ukapata pikipiki, ukanunua umeme kwa njia ya mkopo na ukapata pikipiki, ukanunua airtime na ukapata pikipiki. Pakueni app ya Y9, ni habari ya mjini.
Habari Tanzania, mimi naitwa Jacqueline Daniel Jumla. Mimi ni mshindi wa simu katika kampuni ya Y9. Nina furaha sana kwa kupewa taarifa hizi za kushinda simu. Nilivyopigiwa mara kwanza, nilizani ni uongo kwa sababu zipo fiksi nyingi sana kuhusiana na habari za ushindi nini nini, lakini mpaka leo asubuhi, jana tena walivyonipigia simu kuniambia kwamba ndo siku ya kesho, yani leo natakiwa kuja kuchukua simu yangu, bado nilikuwa sijaamini. Mpaka nimefika hapa, nimekutana na watu hapa, nimeiona, nimewaona Y9, kweli nimeamini hichi kitu ni cha kweli. Jamani, Y9 ni ipo, ni ya ukweli, si uongo. Karibuni sana. Mimi nimeshinda kwa 2,000 tu nimeshinda simu. Kwa hiyo karibuni sana Y9.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.